Ni Kibenge TV.
Mimi ni Yves Malipo Kabiona, président wa conseil d'administration wa Solidarité des Jeunes Fuliru Mondial, SOJEF M kwa kifupi. Nilitaka nilete mwangaza kidogo kwa raia wa Uvira kufuatana na mambo ambayo yanasemeka mara kwa mara, ikiwa kuvilio, kuma réseaux sociaux, muma atelier za ma ONG. Kuko watu wako wanaonyesha kwamba vijana wa Kifuliru waliorganiser ville morte ya kiukabila ya kukataa wengine watu wasije kutumika hapa Uvira. Vijana wa Kifuliru wako wanaleta chuki vis-a-vis na kabila ya Wavira wala zingine kabila. Nilitaka kuleta mwangaza na kuwaambia kuwa jambo la kwanza, hakuna chuki kati ya vijana wa Kifuliru na vijana wa Kivira. Mwenye iko anaenda na propager le message, mwenye iko enda nasema kama kuko chuki ama conflit kati ya vijana wa Kifuliru na vijana wa Kivira, huyo huyo ndo mwenye iko anapanda hiyo chuki, na nina condamner avec énergie hiyo comportement. Uvira hatutaijenga kwa kupanda chuki. Uvira hatutaijenga kwa kusemeana bongo. Tuliorganiser ville morte vijana wa Kifuliru le 21 septembre 2023. Ville morte ilikuwa na objectif mbili. Mubarua tuliandikia maire de la ville, ilikuwa en français. Objectif ya kwanza ilikuwa ni kudénoncer l'acharnement contre les enfants d'Uvira qui sont régulièrement et arbitrairement suspendus, révoqués ou déstabilisés dans l'exercice de leurs fonctions. Les enfants d'Uvira ndo concept tuliutiliser. Deuxième objectif ya ville morte ilikuwa ni kuexiger le recrutement de la main-d'œuvre locale dans différents services de l'État. Main-d'œuvre locale ni kila mtoto mwenye anaishi, kila mtu mwenye anaishi Uvira, peu importe kabila ya mtu. Les enfants d'Uvira ni kila mwenye anaishi Uvira, peu importe kabila ya mtu. Hatukulenga kabila yoyote ile wala tukukatala ingine kabila isikuye ishi hapa Uvira. Ile ni bongo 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 sana. Wakati ville morte ilikuwa organisée, kuko ba jeune benye balikia kujiattaquer ku organisateur ya ile ville morte, ikafikia wakati bana arrêter na banapiga kiana mwenye alikuwa anapita iko naenda kuporo kamata mtoto alikuwa anatoka Kalemie, alikuwa alikia na bateau Amani, walimpiga wakamtia mprison ku bureau ya ku cachot ya la police pale pembeni ya mairie. Asubuhi vendredi ikaonekana tunajiorganiser pour que twende tumsalimie na tuone huyo mwenye alifungwa na tuyue alifungwa sababu gani. Malheureusement hiyo hiyo siku asubuhi bale bale ba jeune bakakuya bakaanza piga bangine ba jeune mafimbo, ba jeune Kifuliru penye kwa banaenda angalia mwenzao, pakatokea fuyo kidogo pale. Kwa sasa kama kunaweza kuwa procédure judiciaire yenye itakuwa engagée, haimaanishi kama kuko conflit entre Bafuliru na Bavira. Ni question ya kupelekana ku justice entre ba jeune wawili wenye walipigana mafimbo. Na wakati mutu anaposer acte, haimaanishi kama kabila mzima njo limutuma. Sasa malheureusement mwenye aliwatuma hao wajene wakipigana mafimbo njo mwenye iko anapropager ile ma message za haine na kuzingisia na kusemea uongo vijana wa Kifuliru que wako wanapropager haine. Nawaambia mimi njo président wa SOJEF Mondial, hakuna conflit kati ya vijana wa Kifuliru na vijana wa Kivira, ile conflit haiko. Ya pili, hatukatali watu wengine kuja kutumika Uvira, ila tunaomba kuheshimu sheria. Ni sheria njo inasema 60% ya watumishi inapashwa kuwa main d'œuvre locale. Atuinventer kitu na mwenye anasema ile ni tribalisme, aende aende geuza ile sheria Kinshasa, hata kia igeuzia hapa Uvira, aende aende geuza ile sheria Kinshasa yenye inatuautoriser tulombe 60% makazi ma service de l'État. Hapa tuko tunazungumza, hakujapita une semaine, mu DPMR waliengager watu kadhaa, mimi nafamia wawili, kuko Mubembe mmoja wa hapa hapa Kasenga, kuko Muvira mmoja. Sisi tuliona kama vile ni kawaida, sababu njo réclamation yetu main d'œuvre locale, watoto wa hapa Uvira.
Uvira ilisomesha watoto kama gisi vangine nao bako wanasomesha watoto yao. Kama mwenye anaishi hapa, maconnaissances zake ziko limitées tu hapa, ana maconnaissances ingine fasi, hapati kazi hapa Uvira, atatumikaka wapi pangine? Atuko Mkongo yenye wamoja wasome watumike, wengine wasome wasitumike, babakie kumadame na kumaludu. Na tunawainformer que tutaendelea kurevendiquer pour que watoto wa Uvira wapate makazi. Na ule mwenye anasirika gisi watoto wa Uvira bako wanapata makazi, naye atuonyeshe mbarabara que anasirika. Njo hivyo kwa kifupi message ambayo nilitaka kuwapatia na kuwajulisha kwamba mwenye ikwenda nasema mubarabara kama kuko conflit kati ya vijana wa Kivira na Kifuliru, huyo huyo ndio mwenye iko anapanda hiyo conflit, huyo huyo ndio mwenye iko anapanda ile chuki. Sinon sisi vijana wa Kifuliru hatuna tatizo na Wavira na Wabembe na Washi na Warega. Wazazi wetu waliishi vizuri, sio sisi watoto tutakuja kutenganisha, na hatutaki kuweka en danger watoto wetu ambao watakuja kesho. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.